Na Matungu wameandamana leo wakipinga uamuzi wa serikali kumpa Jaswant Rai wa West Kenya mamlaka ya kusimamia kiwanda cha sukari ama cha uzalishaji wa ethanol katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Wakiongozwa na wawakilishi wadi kutoka maeneo hayo, waandamanaji wamelalamikia kuwa ni kinaya kumpa Rai, mmiliki wa kiwanda kingine cha sukari kinachoshindana na Mumias Sugar, usimamizi wa kitengo hicho. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Violet Auma, ni kwamba wakazi wanataka Rais William Ruto amruhusu mwekezaji wa sasa kuendesha shughuli zote za kiwanda hicho, ikiwa ni pamoja na sukari, ethanol na umeme.
Kwa saa kadhaa shughuli za kawaida zilitatizika katika barabara ya Mumias Bungoma kufuatia maandamano ya kupinga Jaswant Rai kuchukua usimamizi wa kitengo kinachotengeneza kemikali ya ethanol katika kampuni ya sukari ya Mumias. Wakiongozwa na wawakilishi wadi kutoka Mumias Mashariki, Matungu na Mumias Magharibi, waandamanaji hao waliingia katika kiwanda cha sukari cha Mumias wakishinikiza serikali kubatilisha uamuzi wake.
Rai wewe, tumeanza leo, tutakuwepo kesho na hiyo siku ingine mpaka mwenyewe urudi kwako huko huko East Kenya. Ukitaka ethanol jenga kwako, ukitaka cogen jenga kwako. Sarai usilale.
Wawakilishi hao Boniface Osanga wa Khalaba, Aliyokomba wa Mumias ya Kati na Frederick Watitwa wa Mayoni pamoja na viongozi wengine walikosoa hatua hiyo wakidai kuwa Sarai Group inayosimamia kampuni ya sukari ya Mumias kwa sasa ina uwezo kamili wa kuendesha sekta zote katika kiwanda hicho.
Nia yake ni kutaka kuchukua miwa kupeleka West Kenya. Nia yake hataki kufanya Mumias iamuke. Ethanol na cogen lazima ibaki kwa Sarai kwa sababu yeye ndiyo ameamsha Mumias.
Sema ya kwamba wale watu walipeleka Mumias Sugar kotini waende nyumbani wafungwe. Na kwa nini sasa watu ambao walipeleka Mumias Sugar kotini ni wale wale unaleta hapa Mumias Sugar?
Aidha, walionya kuwa uamuzi huo unaweza kusababisha mvutano kati ya Rai na Sarai Group ambalo linaweza kukwamisha shughuli za kufufua kiwanda hicho.
Rais, umetuletea shida kwa sababu nataka hii kiwanda ianguke, kwa sababu saa hizi Rai akiingia, Sarai ataenda, tutakuwa tunapeleka wapi miwa yetu?
Ita Sarai mwenye ako hapa ambaye amesiaga machine, amefufua maisha yao watu, na uite mtu anaitwa West Kenya, ukae pamoja nao, uambie West Kenya atoke Mumias Sugar.
Siku mbili zilizopita, wakaazi wa Mumias Mashariki vilevile waliandamana katika soko la Shianda wakiahidi kuzuia Jaswant Rai kuchukua usukani katika kiwanda hicho. Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya Rais William Ruto kuongoza hafla ya utoaji wa bonasi ya shilingi milioni 150 kwa wakulima wa miwa. Lakini maswali yanaendelea kuibuka kuhusu iwapo fedha hizo zilitolewa kwa wakulima au ilikuwa ni siasa tupu.
Alikuja kama amebeba kikapu, lakini ameondoka, tunaona wadudu wanatuingia kwa mguu.
Kadri mvutano huo unavyozidi, macho yote yanaelekezwa kwa serikali kuona iwapo malalamiko ya wakulima na viongozi eneo hilo yatashughulikiwa. Violet Auma, TV47.